Umeanza utaratibu wa watu wanaotamani kuwa wagombea kutengeneza matukio mbalimbali kwenye maeneo. Mtu anasema kumbukumbu ya marehemu bibi yake aliyefariki mwaka 70, anaalika wajumbe 3000. Na kumbukumbu ya mama yake anatoa na posho kwenye kumbukumbu ya mama yake. Sasa nataka wako wengine anasema birthday, sherehe yake ya kuzaliwa, anaalika watu 900, anatoa na posho. Waaliko wote wamevaa na sare za CCM. Sasa hapa imezaliwa CCM, umezaliwa wewe. Na wako wengine, yuko mmoja majuzi hapa amefanya sherehe ya kumbukumbu ya ndoa na mke wake, anasema ndoa miaka 9 ya ndoa, wakati wana miaka 3 kutoka wamefunga ndoa, ili kuonyesha kwamba kuna jambo kubwa la kufanya pale. Nasema nataka wajue kwamba CCM ina mfumo wa kufuatilia kila kinachotokea. Nataka wale wanaofanya hivi wajue kwamba tunachukua kumbukumbu ya matukio wanayoyafanya, na ni kumbukumbu hizo zitakachofanya waje washangae kilichotokea ni nini, kwa sababu kwa hakika tutaengua majina yao. Labda kama wana hamu sana ya kutumia hela zao kama sadaka, wamejisikia tu kugawa na hawahitaji chochote katika chama chetu wala serikali yetu, waendelee, tunawatakia heri. Lakini kama wanataka wagombee na visingizio vya kumbukumbu ya kuzaliwa, kumkumbuka marehemu bibi na kumbukumbu ya ndoa, waendelee tu, tunawafuatilia. Na hata wale waliotengeneza ma NGO ambayo yanazunguka sasa, NGO inafanya hamasa na kutoa posho, tunawafuatilia, waendelee tu. Hatukasiriki viongozi wetu wakipata posho, tunafurahi sana mnatoa posho kwa viongozi wetu, lakini hiyo posho haitakuwa kisingizio cha kukuteua wewe mtoa rushwa kuwa kiongozi wa chama chetu.